Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye tena akatukutanisha kwa siku hii ya leo tukiendelea kuzungumzia kuhusiana na faida za funga. Na kama ambavyo tumekuwa tukizungumza kwa kipindi kirefu, tumepata faida nyingi sana ambazo zinaonekana zinaendelea kupatikana kwa mtu anapokuwa amefunga. Lakini hauwezi kupata faida kama utakuwa hauwezi kufuata haya masharti ambayo tumekuwa tukizungumza au maelezo na miongozo ambayo tunazungumza kuhusiana na mtu anayefunga. Hasa leo nilikuwa nataka tuzungumze kidogo kuhusiana na funga ya mtu mzima. Sote tunafahamu kwamba watu wazima ni miongoni mwa watu ambao wanafunga, lakini pia wameruhusiwa baadhi yao kutokufunga. Kuna baadhi ya watu wazima ambao wameruhusiwa kutokufunga, na leo nitaka tuzungumzie kidogo kidogo ili watu waweze kunielewa kuhusiana na funga ya huyu mtu mzima. Kwanza tu ni kwamba watu wazima hawa nao tunaweza tukagawanyika katika makundi mawili. Kuna watu wazima ambao wana nguvu zao, yani mtu mzima lakini bado ana nguvu yake, lakini kuna mtu mzima ambaye hana nguvu. Kwa maana amekuwa ni mtu mzima kiasi ambacho yani hajiwezi, hawezi kusimama, hawezi kutembea, yani hajiwezi kwa lolote. Amefika katika mazingira ambayo yeye ananyanyuliwa, anabebwa, hawezi kufanya kitu chochote kile. Lakini wapo watu wa namna hii ambao wapo katika mazingira haya kwa sababu wamekuwa ni wafanyaji ibada wazuri toka zamani, pia wamekuwa wakikataa kufungua mwezi wa Ramadhani. Yaani wao wanataka waendelee kufunga tu. Sasa watu kama hawa ni watu ambao tunatakiwa tuwashauri ni nini wanatakiwa wafanye ili waendelee kuwa na afya ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba funga kama hizi ni funga ambazo tunatakiwa tuzungumze nao sana hawa watu. Sasa kwa watu ambao wana umri kuanzia miaka 60 na kuendelea, ambao wanakuwa bado hawana nguvu au wanakuwa wana nguvu lakini bado hali yao sio nzuri sana kuweza kufunga, tunawashauri kwanza wasifunge. Yaani mtu ambaye anakuwa hana nguvu, yaani ni mtu mzima sana na anakuwa hana nguvu, tunamshauri asifunge. Kwa sababu kwanza mtu anapokuwa anakuwa mtu mzima, kuna mabadiliko mengi sana ambayo yanatokea katika mwili wake. Mabadiliko ni mengi yani. Yaani ndio maana unakuta mtu alikuwa ni mtu mzima, alikuwa anaona tu vizuri wakati alipokuwa kijana, lakini anapozidi kupata utu uzima macho yake yanaanza kupata uhafifu wa kuona kiasi ambacho inapelekea mpaka mtu huwa anakuwa anashindwa kuona. Haya ni baadhi ya mabadiliko ambayo yanatokea tu katika macho yake. Lakini haya mabadiliko hayaishii tu kwenye macho, mabadiliko haya yanaendelea katika maeneo mengi sana katika mwili wake. Sasa moja ya sehemu ambayo huwa pia inaathirika ni sehemu ambayo ni ya thirst center, yani sehemu ambapo inahusika na masuala ya kupata kiu. Yanakuwa ni miongoni mwa sehemu ambayo inaathirika. Sasa mtu mzima ambaye amefikia katika hatua hii ambayo yeye sehemu yake inamsababishia apate kiu ya maji imeathirika, huyu mtu hawezi kuwa na sensi maji, yani hawezi kuwa na hamu ya kupata yani ya kunywa maji, yani kupata ile kiu ya kunywa maji. Kwa hiyo kama atakuwa amefunga huyu mtu, anaweza akawa anapoteza maji mwilini mwake bila yeye kujijua, kwa sababu hapati ile hamu yani ile kiu hapati. Kwa sababu hapati kiu ya maji. Kwa hiyo moja ya madhara ambayo mtu huyo anaweza kayapata ni kwanza, anaweza akawa anapata dehydration. Atapata dehydration ambayo ni kubwa. Akipata dehydration huyu mtu anaweza kupata madhara makubwa sana, pengine watu wengine mpaka anafika katika pointi wanapoteza mpaka fahamu. Sasa kwa mtu ambaye amefunga, ambaye ni mtu mzima, ambaye tumeshasema kwamba huyu hajiwezi, kwa hiyo kipindi kama hiki tunamshauri kwamba huyu mtu hapana, asifunge kwa sababu atakuwa anazidi kujidhuru. Atazidi kujidhuru kwa sababu tayari katika kichwa chake, katika ubongo wake, ile sehemu ambayo inasaidia mtu aweze kupata kiu ya maji anakuwa anaikosa au inakuwa imekwisha haribika. Kwa hiyo kwa sababu hiyo huyu mtu hatumshauri afunge ili tuweze kulinda afya yake. Kinyume chake ni nini? Kama huyu mtu au huyu mtu mzima yeye bado ana nguvu zake, bado huyu mtu mzima ana hamu ya kiu, kiu yake inaingia kama kawaida, basi huyu mtu tunaweza tukamshauri akafunga. Lakini wakati huo akifunga, itakapofika kipindi cha kufungua ajitahidi sana kunywa maji. Yaani baada ya magharibi amefuturu anywe maji sana, lakini kila baada ya muda ajitahidi kuwa na kunywa sana maji na kunywa sana maji na kunywa sana maji. Kwa hii itamsaidia kurudisha yale maji mwilini mwake na mwisho wa siku asiweze kudhurika katika afya yake. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ni muhimu sana kwa mzee au kwa mtu ambaye ni mtu mzima ambaye anakuwa anafunga, anataka afunge lakini akiwa na nguvu zake.
Kwa hiyo kwa leo nataka nizungumzie hili, lakini kesho inshallah nitaendelea hapa nilipoishia kuzungumzia kuhusiana na funga ya mtu mzima. Niseme subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.